Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Mgombea wa CHADEMA. Mpaka sasa hivi tuko vizuri, watu wamejitokeza kupiga kura na wanafuata maelekezo, hawajikusanyi. Kwa hiyo tumeona mambo yako vizuri, hamna rabsha yote iliyotokea mpaka sasa hivi, kuanzia saa 1 mpaka sasa hivi watu wako vizuri. Mawasiliano namba 1, kuna shahada zimepelekwa karatasi 160 tu, na pale waliojiandikisha ni 400. Tumempigia Kailima, amesema yeye mwenyewe analifanyia kazi, lakini mkurugenzi nani, msimamizi wa hapa, shida ipo, hataki kupokea simu, hataki mawasiliano. Lakini tunawasika, najua mko live, ataangalia kwamba mawasiliano namba 1 kuna shida, karatasi zimeisha. Mita 100, 150, lakini sisi tunaamini watu wa siasa wa vurugu, na umeshaona kuanzia asubuhi hamna vurugu iliyotokea. Kama hilo ndio imizo, watu wataenda, lakini sisi tunasema ni haki tu itendeke, kwamba mtu ambaye atashinda, akishinda Mollel kwa haki, kura zikiwa zimetimia, atangazwe kwa haki. Nikishinda mimi Elvis, nitangazwe kwa haki. Hilo tu ndo, yaani hiyo mambo ya kwenda mita 100, 200, kanuni zinasema, na Kailima anajua mita ngapi wakae, watu wangojee matokeo, inajulikana kwa mtu atapokea matokeo wapi kama sio kwa kituo chake, sio? Kwa hiyo ndio wajumlishe watu waje waone nani ameshinda kwa kituo chao, wafurahie.
Yangu mimi ndo Tumsifueli Betueli Mwandri na mgombea wa jimbo la Siha kwa tiketi ya CUF. Mimi utaratibu wa kupiga kura sijaona ubaya wake, ila kasoro ambazo zinajitokeza ndani ya jimbo langu ndogo ndogo ambazo ndo tunataka tuzishughulikie sasa hivi, kama mfano hili tatizo la mawakala wangu kuondolewa kwenye vituo ambao ndo tunataka tushughulikie, kwa sababu kuna baadhi ya vituo mawakala wangu wameruhusiwa na baadhi ya vituo mawakala wangu wameondolewa. So wanadai kwamba kuna barua ambayo hatujaichukua kwa mkurugenzi, lakini mawakala wangu wote waliapa na walikula kiapo.
Na endapo hawataruhusiwa, na mnapanga kuchukua hatua gani?
Ndio kama alivyoongea mkurugenzi kwamba wasiporuhusiwa, sisi tuna kikao tunachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo kwa muda kama lisali moja tutawapa majibu.